Episode ya 5, baada ya kumwona Cheon Sarang akiwa chumbani kwake na mawazo mazito sana, basi tuje sasa majira ya asubuhi kwenye King Hotel, ila upande wa gym tunamuona Gu Wan akiwa na mawazo makali sana. Baadaye kidogo tunawaona wafanyakazi wakimpa hongera Dael kwa kupandishwa cheo. Baadaye tunamuona binti Dael akiwa na mteja akimshawishi anunue miwani, huku akimwambia miwani hiyo imekupendeza mheshimiwa, ni nzuri. Akamsifia hadi mteja akanunua miwani hiyo. Upande wa pili tunamuona Cheon Sarang akiwa na mteja huyo akisema mimi ni maarufu sana, itakuwaje mnakataa kunipa chumba? Binti akasema chumba tushakupa, ila kwa unavyotaka, eti chumba tulichokupa ukitaki, unataka kingine, akati vyote ni vile vile, tunashindwa kukuelewa. Mara huyo mteja akaanza kufoka, meneja yuko wapi? Kwani ni sheria gani hizo mmeweka? Mbona hata sisi hatuwaelewi nyie? Mara anakuja Gu Won na kuuliza kuna shida gani? Mara huyu mama akaanza kufoka tena, unauliza kama nani hapa? Kwani wewe ndo meneja? Gu Won akarudia tena kuuliza kuna nini hapa? Binti Cheon Sarang ndo akaanza kusema mama huyu alichukua chumba cha VIP, sasa hivi eti anataka kubadilisha, wakati vyumba vya VIP ni vile vile. Guwon akamuuliza binti, je, umefanya kazi kwa miaka mingapi? Binti akasema miaka 7. Guwon akasema sasa kama umefanya kazi miaka 7, itakuwaje huyu wa kuchanganya akili na sheria za kuhama chumba si unazijua? Kama hawezi ita walinzi wamtoe nje. Baadaye sasa tunamuona Cheon Sarang na No Shang Sik wakiwa ofisini kwa Mr. Guwon wakiulizana kati yetu wawili nani atakayefanya tangazo la CNBS. No Shang Sik akawa anasema wewe ukifanya hili tangazo watu wengi watafurahi kwa sababu wewe unajiamini na unaweza. Binti akasema mimi siwezi kufanya hilo tangazo, mbona kwangu itakuwa ngumu? Baadaye sasa hatujui walifikia mwafaka gani. Tunamuona binti Cheon Sarang akiwa na yule kijana ambaye mara ya mwisho alimpigiwa simu na kumwambia tukutane na msani. Tunamuona huyo kijana akifunga kufuri huku akitupa funguo na kusema tupendane daima Cheon Sarang. Ah, kumbe huyu jamaa ni mpenzi wake na Cheon Sarang, ila ni kama huyo kijana ampendi binti, anamchezea tu. Wakaja sasa upande wa pili, sijui ni kwenye klabu. Tunaona huyo kijana akiitwa upande wa pili na kumwacha binti Cheon Sarang. Mara kuna mabinti wakamuuliza, vipi, mmedate kwa muda gani? Cheon Sarang akasema ni zaidi ya mwaka mmoja. Binti mmoja akasema we una bahati sana, make huyu kijana huwa akidumu sana kwenye mahusiano ni miezi 2, na huo mwaka unaosema umekuwa naye, yeye ashaoa zaidi ya wanawake 15, na akioa baada ya miezi 2 wanaachana. Kwa hiyo usije kuta na wewe anakudanganya binti. Cheon Sarang alivyosikia hivyo akaamua kuondoka. Sasa kipindi anatoka nje, kijana akamuona na kumfata na kumbembeleza. Binti akasema wewe umesema tunakuja kusalimia tu na kuondoka. Jamaa akasema sawa, basi nisubiri nikaage alafu tuondoke. Binti akasema sawa. Baada ya kurudi tena ndani, mademu akamkatalia. Binti Cheon Sarang naye akaondoka maeneo yale. Baadaye sasa tunamwona Mr. Guwon akiwa sehemu fulani hivi na ni kama mtu mwenye mawazo sana. Akiwa maeneo hayo, mara binti Cheon Sarang na yeye anakuja mazingira yale yale, lakini upande wa pili, na yeye akiwa na mawazo yakimsumbua, huku na yeye Guwon akiwa na mawazo yakimsumbua. Basi sasa ni asubuhi sasa maeneo ya airport, tunamuona No Shangsik akiwa na Mr. Guwon. Mara ghafla tunamuona Miss Sarang na yeye akija na mizigo yake, akiwa kapendeza sana hadi Mr. Gu akabaki kushangaa akicheki mtoto alivyopisikali. Basi tunamuona Cheon Sarang akimuongelesha Mr. Gu. Habari yako Mr. Gu? Akajibu nzuri. Mr. Gu akamuuliza Miss Cheon Sarang, mbona umechelewa kufika? Binti akajitetea. Guwon akasema hebu twende. Mara Guwon akasukuma begi lake hili Cheon Sarang aje nalo na yeye. Cheon Sarang akalikwepa likampiga mwanaume aliyekuwa nyuma yao akifunga kamba za viatu. Jamaa akaamka kwa hasira na kuuliza ili begi ni lako? Binti akasema amna, ni la huyu kaka hapa. Jamaa akamuita Guwon, ebu njoo hapa. Guwon akamuuliza binti, nimekupa begi langu unishikie wewe ukaliacha? Binti akasema mimi nimekuja kwa sababu ya promo video. Guwon akasema wewe si ni mfanyakazi wangu? Mara Cheon Sarang na No Shangsek Wakaondoka na kumwachia msala. Guwon akamfata yule kijana na kumpa hela na kusepa. Sasa tunaona ndege ikitua kisiwani Jeju, tunamwona Guwon, No Shangsik na Cheon Sarang wakiwa nje ya uwanja wa ndege. Guwon akasema amwezi panda, Maxi mmeniletea msala na mkakimbia, kisha akawasha gari na kusepa. Tunawaona sasa No Shangsik na Miss Sarang wakiwa kwenye taksi. Basi baadaye kidogo tunamwona Cheon Sarang akiwa kwenye hoteli ambayo ndo waliofikia. Pembeni nako kuna Guwon akiongea na babake kwenye simu akimwambia, ebu msitoe promotion ya biashara tu, nataka promote na King Group ni nini na inahusika na nini, maana hizo promote zitaenda sana nchini. Guwon akasema sawa baba. Baadaye sasa tunaona watu wakiandaa mazingira ya kushoot. Tunamwona Cheon Sarang akipata chakula kidogo, mala pa Guwon naye anaingia akiwa kapendeza hadi binti Cheon Sarang akashangaa na kubaki macho kodo. Je, unahisi nini kitaendelea? Tukutane tena episodi ya 6, na hapo ndipo mwisho wa episodi ya 5. Asanteni sana.